Hayo maelfu ya wakazi kutoka Mukuru Kwa Reuben wameachwa bila makao baada ya nyumba zao kubomolewa Ijumaa kufuatia agizo la serikali la kuhama makazi yaliyo karibu na mito. Zoezi la kubomoa lilifanyika hata kabla ya kutimia kwa saa 48 zilizotolewa na serikali. Ni zoezi ambalo limekosolewa na viongozi wa Azimio kama anavyotuarifu Ben Kirui.
Matingatinga ya bomoa bomoa yalifika katika eneo la Mukuru Kwa Reuben mapema Ijumaa na kubomoa nyumba za maelfu ya wakazi wanaoishi kando kando ya mto Ngong. Ubomoaji huu ukitokea saa 24 baada ya ilani ya serikali ya kuhama, wakazi wengi wasijue la kufanya.
Tumeathirika pahali pakubwa sana. Tunalia kabisa, hatuna mahali pa kwenda, manyumba zimebomolewa, watoto wako nje, mvua ndio inatunyeshea.
Serikali imeleta trakta, tumeanza kuhamishwa, hatuna mahali pa kuenda. Tuko na watoto wadogo, tuko na mabiashara hapa, ndio tunalelea.
Sisi serikali yake, mbona mnatufanyia hivi? Na sisi ndio tulipigia Ruto kura.
Isabella Mogeni, mkazi wa muda mrefu hapa, alirudi kutoka shughuli zake na kupata nyumba yake imebomolewa asiweze kuokoa chochote.
Mimi nilikuwa soko, nimekuja nimepata kwangu kumepomolewa. Hata sitatoka na nguo, hata kiatu sina. Birth certificate za watoto wangu zimechanganyikiwa huku ndani, wameharibu kila kitu. Hata sijui niende wapi, hata sina mahali pa kulala leo.
Licha ya serikali kuwataka wakazi hawa kuhamia nyanda za juu, hawajaonyeshwa sehemu hizo ziko wapi.
Kuna affordable houses zimejengwa pale Road C na zimeisha. Wachukue wale watu wako na watoto wadogo wahamishiwe huko. Kesi hiyo ingine tutasolve baadaye.
Uwezo, kama tungekuwa na uwezo tungekuwa tumesaa ama. Hapa hii soko ndio tunategemea.
Ubomoaji sawia na huu pia ulifanyika katika eneo la Kiamaiko siku moja baada ya waziri wa usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki kutoa amri ya wakazi kuhama katika maeneo yaliyo na hatari ya mafuriko. Kufuatia amri ya serikali kwa wakazi hapa kuondoka, maelfu sasa wamejikuta bila makao, wakirai serikali kuwapa makazi mbadala. Ben Kirui, runinga ya Citizen kutoka Mukuru Kwa Reuben, Nairobi.